Leo asubuhi mmekuwa mnaendesha ajenda kwamba wazee wa Yanga wamefanya hivi, wazee wa Yanga wamefanya hivi. Wazee wenyewe ndio hawa hapa. Hawana lolote katika yote mliyosema.
Na mwanasheria wao
Wao kauli yao, direction yao ni uongozi walioweka madarakani. Mea bana bana wazee si wazee hivi, wazee hivi, hawa hapa. Wako na sura zenye nuru, wanatabasamu na wametamka. Nimekusikia mzee Msumi asubuhi umesema huyo bwana Juma nani huyo? Huyo sio mzee, ni kijana.
Ndio.
Hajafika level ya kuwewa kwenye wazee. Kwa hiyo karekebisheni. Maana toka jana mna trend na wazee tu, wazee hawa hapa. Na hivi nimewaombea tu msamaha, maana wazee nao waliuliza wakina nani hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili jambo nafikiri mwanasheria amelizungumza vizuri na ametoa ufafanuzi mzuri na hatua zipi zinafata kama club baada ya ufafanuzi huu. Naamini kutoka hapa tutakuwa tumeelewa vizuri. Na tuko tayari sasa kwenda kuhabarisha umma nini ambacho Young Africans imewaitia. Tunafunga sasa kurasa hii. Tunafunga. Ndio maana nikatoa nafasi kama kuna mtu ana swali, kuna hoja ulisikia na wapi na wapi, tumalize. Tukienda kwenye taarifa za timu tena ukinirudisha kwenye madrums unanichanganya. Unaelewa eh? Ikifika kwenye taarifa ya kumzungumzia Chama Aziz Ki ukanirudisha kwa Magoma unanitia stress. Tumalizane kwenye hili swala. Saba, lete maswali yako ya mwisho.
Kwa mheshimiwa Simon. Bana, CAF.
Nitakuwa nimejikosea sana. Maana pia nimezuiliwa sana. Kama nitaondoka hapa na mimi sijatia neno. Hii timu mnayoiona inaitwa Young Africans Sports Club. Msemaji wake ni mimi, Ali Shaban Kamwe. Toka jana mmenipigia simu nyingi, mmeniuliza maswali mengi, wanachama wameleta message nyingi wakiuliza hoja nyingi kuhusu hii sintofahamu ambayo iliibuka kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana. Na asubuhi ya leo pia nikaamka nikawa nafuatilia pia vyombo vya habari, vipindi vya michezo, kutaka kusikia hayo ambayo yanazungumzwa, hoja zake ni nini nyuma yake. Yaani hoja zake ni nini nyuma yake. Hapa Simon Patrick amezungumza mambo ya kisheria na taratibu na jambo itakavyoenda kuwa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hoja zote ambazo nimezisikiliza leo kwenye vyombo vya habari ambazo wachambuzi, waandishi wa habari mlikuwa mkifanya mahojiano na hao wanaojiita wanachama wa klabu ya Young Africans, ni hoja zisizokuwa na mashiko hata kwa 0%. Ni hoja za hovyo. Ni hoja za hovyo. Hoja ya kwanza ambayo mtu ameibua asubuhi ya leo anasema hii katiba ya Yanga, wanachama ambao wanakwenda kwenye mkutano mkuu kufanya maamuzi ni watano. Wanachama 95, kwa sababu tawi la Yanga ili litambulike kikatiba, lipate ile hati ya ithibati, lazima liwe na wanachama 100. Katiba inasema wanachama watano ndio watakuja mkutano mkuu, 95 watabaki nyumbani. Hawa watano watawakilisha tawi lao. Mtu mmoja akaibua hoja ya hovyo asubuhi leo, huyo Juma Mangoma huyo, sijui Mangoma Madrums huyo, akasema kwamba katiba imegawa watu, hawa 95 sio wanachama. Asubuhi hiyo leo kasikiliza nikasema, hata waandishi mmeshindwa pia kumuuliza maswali ya msingi ambayo wanachama wa Yanga walikuwa wamekaa wanasubiri muyaulize, hamkuyauliza. Ndugu zanguni, kuchagua au kuchaguliwa, kuchagua au kuchaguliwa kwenye klabu yetu ya Young Africa sasa hivi imeanzia kwenye level ya matawi huko huko. Hiyo haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye level ya matawi. Yaani vile ambavyo Yanga tumesema tumetengeneza kuwa mwenyekiti, anakuwepo katibu, mweka hazina na wajumbe wawili ambao wanakuja kuwakilisha tawi. Pale kuna haki Hivi hapa hii klabu inaitwa Young Africans sasa hivi ina wanachama 80,000. Hapo unajua mabadiliko ya katiba yanapokwenda haya yanakwenda pia kuangalia mahitaji yaliyokuwa nayo na nini tunafocus. Hawa wanazungumza ni kina nani? Kama mtu anazungumza mpelekeni nje.
Jamani, mtu anaona kamaliza kuchukua habari atoke nje basi.
Aende nje, sio muda wa kupiga kelele. Tunazungumza jambo serious hapa.